Mwezi Oktoba 2021, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alifanya ziara ya siku 3 mkoani Arusha. Miongoni mwa maeneo ambayo aliyatembelea ni pamoja na vyanzo vya maji ikiwemo katika eneo la Longido ambapo aliagiza vijiji ambavyo vinapakana na eneo ambako mradi unakwenda ikiwemo katika eneo la Longido kuhakikisha maji hayo yanawafikia wananchi. Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella akiwa ameongozana na viongozi wengine amefika katika eneo hilo ambapo ameshuhudia mabomba yakiwa yanashushwa huku shughuli za uandaaji wa mfumo wa maji zikiwa zinaendelea, ambapo amesema hadi kufikia Januari 2022 maji hayo yatakuwa tayari yamekwisha kuwafikia wananchi, ambapo amesema kwamba agizo alilolitoa rais tayari limekwisha kuanza kutekelezwa.
Suluhu Hassan katika miezi hii 9, kwanza ajenda yake kubwa imekuwa kufikisha huduma bora za kijamii kwa wananchi ikiwemo maji. Lakini wote ni mashahidi kwamba maji katika mji wa Namanga imekuwa ni kilio cha tokea uhuru wa nchi yetu. Sasa leo ndani ya takriban miezi miwili tatizo hili linaenda kupata jawabu. Kwa mimi kwa niaba ya wana Arusha na viongozi wenzangu wamesema tumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa hili analolifanya. Lakini sio hili tu, nyie ni mashahidi. Jana pale Arusha tumeshuhudia utiaji saini mikataba takriban 15 ya afua zile za Uviko 19 ambao ni takriban ya bilioni 5.7. Mikataba 10 ilitiwa saini, na kabla ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mikataba mitano iliyobaki itatiwa saini, kwa sababu tu kiwango chake kilizidi uwezo wa bodi ya zabuni ya mkoa, kwa imepelekwa kwenye bodi ya zabuni ya wizara. Lakini fedha ipo na hakuna utata kwenye hilo. Sasa mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wana Arusha.
Agizo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba maji yanafika katika mji wa Namanga. Agizo hilo tulipata kuanzia mwezi wa 10 kwamba tuhakikishe kwamba maji yafike ndani ya mwezi wa 12. Lakini katika kufuatilia taratibu za manunuzi ndio zimetuchelewesha kidogo. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuja kushuhudia kuangalia material yameanza kuingia. Mzabuni aliyeshinda tenda ya kuleta material kwenye mradi huu ameanza kuingiza mabomba. Na mzabuni huyu ameahidi kwamba kila anavyozalisha mabomba yanaendelea kuingia. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka kesho mabomba yanaendelea kuingia. Na tayari sisi tumeshajipanga kwamba tutakuwa tunalaza mabomba kadiri yanavyoingia, kwani mtaro tulishachimba. Mradi wetu itakuwa tuchimbe umbali wa kilomita 22 na mpaka sasa tunavyoongea tumeshachimba umbali wa kilomita 18 umeshakamilika. Kwa maana hizi bomba tunavyozipokea leo tunaanza kazi immediately usiku na mchana kuhakikisha kwamba hata kama tutakuwa hatuja meet deadline mpaka Januari mwisho tutakuwa tayari maji yameshafika Namanga. Na mradi wenyewe gharama yake ni zaidi ya bilioni 6 na tayari pesa tumeshazipata. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuahidi kwamba tuko tayari kuhakikisha kwamba maji yanaingia mji wetu wa Namanga. Kwa leo nimepokea bomba za kilomita 5. Kwa hiyo na matarajio yangu kuanzia kesho tena nitapokea bomba za kilomita 5.